Ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Hii tahiyatu ya mwisho nimezungumza jana hapa katika mambo ambayo Allah anayapenda ni kufanya nini? Hizi zote ni sifa zake, huku kote ni kumsifu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, natamka kwa ulimi na ninakiri kwa moyo kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, na ninashuhudia, natamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mjumbe wa nani? Ni mjumbe wa Allah. Sawa? Hii ndio inaitwa atahiyatu. Mpaka hapo atahiyatu imefanya nini? Imekwisha. Kinachofuata ni salatu Ibrahimia, ni swala ya Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hiyo ya kwanza. Ya pili, fil alamina innaka Hamidum Majid. Zimepokelewa riwaya tofauti, kama vile atahiyatu. Hizi atahiyatu ziko saba tofauti, ziko saba tofauti. Hii ni moja, hii ni moja. Shekhe katuletea moja, lakini ziko saba tofauti tofauti. Kuna zingine utasikia atahiyatu, almubarakatu, asakiyatu, sipo. Lakini tutosheke na hii moja, sio tunaanza kadiri kiwango chetu kikikua, na sisi nikisema nikubandike hizi zote hapa utachanganyikiwa. Chukua moja kwanza, ifanyie kazi. Ulikuwa uijui vizuri, isome hapo vizuri, utaiona. Anasema madha takulu baada ya tashahudi al-akhir, baada ya tashahudi ya mwisho hii tuliimaliza, baada ya hapo unasema nini tena? Jibu, usalli ala nabii, namswalia Mtume, faaqulu, nasema. Hii mwanzo ilikuwa ni kumsalimia, hapa chini ni kumswalia. Kwa hiyo kwenye swala kuna kumsalimia Mtume na kuna kujisalimia wenyewe mnaoswali na waja wengine wa Mwenyezi Mungu. Mkimaliza hapo unaleta shahada mbili, kisha unakuja kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya Ibrahimia. Unasema nini? Anasema usalli ala nabi faaqul, namswalia Mtume kwa kusema, nasema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sawa? Pamoja neno sayyid, sayyid haliji kwenye swala hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, neno sayyidi yeye mwenyewe Mtume kajiita yeye sayyid? Kajiita yeye sayyid, kasema ana sayyidu waladi Adam wala fakhr. Sawa? Mimi ndio sayyid, mimi ndio mbora wa watoto wa Adam. Na sisemi hivi kwamba nataka fahari, nataka mjue tu kwamba mimi ndio mbora wa watoto wa Adam, la fakhr. Sisemi hivi ili nipate fahari kwenu, nasema istinbabi bayani, Kwa mlango wa kukubainishieni tu mpate kujua sisi wote si watoto wa Adamu. Sasa katika watoto wa Adamu mimi ndio bora. Sasa Mtume kajiita sayyidi, na kajiita sayyidi, lakini neno hilo sayyidi tulibebe tuliweke kwenye salatu ala nabi? La, swala ameifundisha yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini mtu akiisoma kama hivi ilivyokuja, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, unamwambia kuwe kurasa? La, la, hili neno mashruu lipo, lipo, lipo. Tutamwambia tu hapa sio pahala pake, lakini mtu awe kumtaja kwa sababu kaweka hili neno. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tunasoma kama ilivyoandikwa, ewe Mola wangu wa haki, salli ala sayyidina Muhammad, mswalie bwana wetu Muhammad. Kumswalia Mwenyezi Mungu anamswaliaje mtume? Na hapa watu wengi wanajichanganya. Dhikruhu fil mala'i al-a'la ni kumtaja Mwenyezi Mungu anamtaja fil mala'i al-a'la, katika jopo la malaika walioko juu, kwamba huyu Muhammad ni kipenzi changu. Unaonaje kwenye mkutano wa rais akutaje wewe, aseme jamani, nakutangazieni katika watu wote kipenzi changu ni huyu, sina mwingine. Ukitoka pale unasikia ile fahari, unasikia raha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa dhikruhu fil mala'i al-a'la huwa salatu llahi alayhi. Hii ndio sala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume. Sisi tunaelewa. Kwa hiyo Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba mtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil mala'i al-a'la, mtaje kwa sifa nzuri kabisa, wa ala ali sayyidina Muhammad, na watu wa nyumbani kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali Muhammad, familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanayo sharafu, familia ya Mtume wana cheo, ndio mkasikia watu wanaitwa masharifu. Familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sharifu. Lakini usharifu haunyanyui mtu, sio maana yake wewe kuwa sharifu, maana yake wewe ushapita. Sharifu kwa maana kwamba wewe umetokana na ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatekeleza yale aliyoacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujiepusha na yale aliyokataza. Anta sharifu, usharifu wako hapa huko Ngara. Kuna mtu alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwanawe Fatima? Hakuna, hakuna. Baada ya Maryam mama yake Nabii Isa, Asia aliyekuwa mke wa Firauni, namba tatu ni Fatima.
Afu anakuja mama yake Khadija, anakuja Aisha. Si tunaelewa? Katika ummati Muhammad, mwanamke bora na kipenzi cha Mtume ni mwanawe Fatima Az-Zahra. Kana yushbihu, kana tushbihu, Fatima alikuwa anafanana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akija Fatima nyumbani kwa Mtume, akija Fatima nyumbani kwa Mtume, Mtume ananyanyuka pale alipokuwa amekaa, anampisha mwanawe Fatima akae pale. Si tunaelewa? Na kuna watu wanaona mtu hawezi kumnyenyekea mtu. Sawa? Fatima alikuwa akija, Mtume alikuwa ananyanyuka kumlaki mwanawe. Anafanya nini? Ananyanyuka. Sasa mapenzi yote haya na usharifu wote huu, Mtume akamwambia Fatima, salini mashiti, Fatima, niombe hapa duniani unachokitaka, lan ughni anka min Allahi shay'a, mbele ya Mwenyezi Mungu sina cha kukusaidia. Sio kwa sababu mimi baba yako mtume, baba yako sharifu, sina mbele ya Mwenyezi Mungu, sina mbele ya Mwenyezi Mungu kitakachokusaidia ni amali zako utakazozilinda. Sasa tunapowaswalia Ali Muhammad, Ali Muhammad maana yake ni masharifu. Sasa tukianza kuchambua usharifu hapa tutachukua muda. Haya,